Tumekuwa na hamasa leo kutoka kwa ndugu zetu kutoka kitengo cha Red Cross kuhusu dhulma za kijinsia, na mengi tumeelezana, hasa kuelimishana kuhusu jinsi gani mtu anaweza kuwajibika yeye mwenyewe hasa katika kuripoti, na tumeona ya kwamba kunayo vitengo tofauti tofauti ambavyo mwananchi, mzazi na hasa sisi ambao tunaongoza tunaweza saidiana tukiwa nyumbani. Je, dhulma za kijinsia zimezidi, zimekuwa nyingi, na hasa huu wakati wa corona kumekuwa na tatizo kubwa sana kwa wazazi, kwa watoto wetu, wamekuwa very much idle na wanahitaji kusaidika. Na hasa sana tumekuta mambo na ujamii ya kwamba chairman ama mzee wa kijiji ni mmoja wa jamii wa mwathirika, basi kesi nyingi zimekuwa zikiishilia huko chini. Lakini je, tumeulizana, je, tunatenda haki? Kwa sababu sisi kama viongozi wa dini tunataka haki ipatikane kwa kila mmoja, na kutekeleza haki mara nyingine haiwi tu urahisi, kwa sababu sheria inapofuatwa huwa ni ngumu kwa kila mmoja, lakini ndipo kuwe na amani ni lazima haki ipatikane. Kwa sasa tunalo jukumu kuu la kwamba kila mahali tukaweze kuwaelimisha kule makanisani, niwaulize wachungaji wenzangu ya kwamba mara nyingine tunapata hizi kesi, na kwa sababu hutaki kupoteza mshirika, unaona ni heri udili nayo wewe, na inahitaji kufika katika vyombo vya sheria. Na wasihi wachungaji, nasihi hata majirani, nasihi watu wote ya kwamba tushirikiane katika vitengo vya polisi, tushirikiane katika kutoa hizi information. Jamii nyingi zimekuwa zikidhulumika pale nyumbani, lakini watu wameona kunyamaza ndio suluhu. Japo tunakuza na kuharibu vijana wetu, maana wengine hata tumekuta ya kwamba saa hii wasichana wengi wa chini ya umri wa miaka 16 wanakuja hospitalini wakiwa na mimba, mimba za mapema zimezidi, na hii yote ni kwa sababu ya jamii imenyamaza. Ninawasihi watu wote kwa jumla, kila mmoja kama vile maandiko yanavyosema, uwe brothers keeper, uwe unaweza kushughulikia ndugu yako na kuhakikisha ndugu yako yuko katika hali nzuri.